Kwenye nani ya kwanza, katiba ya kwanza nilianza kuandika, niliandika New Jerusalem, Jerusalem mpya. Ndio ilikuwa inazaliwa moyoni nikiwa kwenye ule mlima. Kwa hiyo ikaenda ikaonekana ina usajili. Kwa hiyo ikafutwa hiyo New Jerusalem. Ndio tukaanzisha tena Jerusalem. Mpaka baadaye tunataka tu iwe brand, lakini kanisa libaki kuwa Christian Generation Paradise Church. Lakini hii Jerusalem ibaki kama ufunuo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nilivyoona hiyo picha sasa, wakati mnawahudumia wale watoto, yani ndio maana ya ile huduma. Na nikaanza miaka hiyo hiyo. Nikaanza. Na mwaka 2000 tukaanza kama watoto tu kuwahudumia pamoja na mke wangu. Tunawakusanya, tunawatolea funza watoto wa Kimasai, tunawakata kucha, tunawaogesha, tunawalisha, alafu tunawaachilia waende kwa wazazi wao. Huduma ikaendelea. Sasa mkono ambao ulikuwa unashikwa na Mungu kwa ajili ya kuwahudumia wale watu, wivu ukaingia. Na kweli Mungu alibariki hiyo huduma. Mungu aliinua, tukapata wafadhili, wakaleta hela nyingi, pesa zikawa nyingi kabisa, mpaka mimi mwenyewe nilikuwa naogopa. Siku moja mke wangu aliogopa, kaniambia haiwezekani tulale na hizi hela ndani. Maana mzungu ameleta milioni 60 akaweka mezani, akatuachia. Tuko tu na mke wangu kwa ajili ya mradi wa maji. Sasa mama akasema kama imeonekana, kama imejulikana, tutalalaje na hela nyingi kiasi hiki? Lakini Mungu akikuamini, wanadamu wanakuamini. Nisaidie kusema amen. Tukasimamia ule mradi mpaka ukakamilika na taarifa zote tukatoa serikalini na kwa wale wazungu. Na pesa zikaendelea kupanda ya kuwahudumia wale watu, kusanya wajane, watoto yatima, watu maskini, fungua shule, huduma ya hospitali, wengine tunawaleta mpaka Mount Meru, wengine wanazimia tunawaombea wanafufuka. Mungu akaendelea. Baadaye wivu ulipoingia, maana ilikuwa inaingiza mradi mzima kwa jumla kila mwezi milioni 108. Ni hela nyingi sana ya Kitanzania kwa mwezi mmoja, inaingia kwenye mradi mzima. Kwa sababu ya wivu wakaanza kugombana. Yule askofu ambaye alikuwa na kama kuthamini upande wa mradi wetu na yule mzungu ambaye anathamini upande wa wageni kutoka Australia, yule mzungu, wakaanza ugomvi. Baadaye ndio wakagombana, wakapasua ule mradi katikati, wakaanzisha wengine huku wengine kule. Na mimi sasa nikakataa vita, ndio nikatoka. Kaenda tena mlima wa Longido kutulia mbele za Mungu, kumuuliza Mungu nifanye nini, kwa sababu bado nasikia moyoni kufanya huduma sio tu kanisa. Unajua ni rahisi sana kuanzisha kanisa, lakini huduma ni ngumu. Kwa sababu huduma inahitaji vitu vitatu vinavyoenda pamoja. Na ukikosa watu wa kukubebea kama Yesu alivyowachagua 12, ukiwakosa watu wa kukusaidia kubeba hiyo huduma yenye sehemu tatu muhimu, hutaweza, utakufa na utazikwa. Lakini Mungu akiwainua watu wa kukusaidia kubeba hiyo huduma kwa maeneo hayo matatu, nakwambia kweli dunia itawaona. Na saa hii dunia inaanza kuona clip za Jerusalem. Haleluya. Kwa sura yako inaanza kuonekana duniani na kile unachofanya. Hata ile picha nilipochukua nikaanza kuwatumia marafiki zangu, ndugu zangu, jamaa zangu, marafiki zangu. Kwa hiyo sasa kufungua Jerusalem ni kwa sababu hiyo. Sio tu kanisa, sio tu huduma, lakini mkono wa Mungu kwa wanadamu. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo huduma inahitaji upako. Hebu sema upako. Ndio, usipofufua mfu hakuna mtu anakufuata. Usipomwombea mtu akapata muujiza wa kipesa, muujiza wa mwili kabisa, hana jicho akapata jicho, hana mguu, mguu kanyoshwa, hana mtoto akapata mtoto, ni bubu akaongea, huduma iendi. Na ukiangalia huduma ya Yesu ilikuwa na maeneo yote matatu. Nisaidie kusema amen. Maeneo mangapi jamani? Eneo la kwanza ni upako. Watu walikuwa wanamfuata Yesu kwa sababu ya miujiza. Mpaka hata wengine wanasema si yeye amefanya, maana tunajua huyu ni mtenda dhambi. Lakini yule aliyefufuliwa aliona akasema awe mtenda dhambi Mimi najua nilikuwa kipofu na sasa nimefanyaje? Unaona watu wanakataa hata kama ni miujiza. Kama Ngarenebor, mtu amefufuka anakataa, anasema sio yule mlokole. Mamba tunayemjua, si duka yake iko pale. Hiyo haiwezekani, alikuwa tu amezimia, si amekufa. Wakati tayari wamemnyoa, wamempaka mafuta, wanampeleka porini akaliwe na fisi. Yesu akazuia chini ya mti, mtu akafufuka. Nisaidie kusema amen. Lakini sasa hiyo haikuzuia watu kuokoka. Watu wakajaa ile kanisa mpya kwa sababu ya miujiza. Jambo la kwanza. Na tunataka hiyo iendelee hapa Yerusalemu. Hebu sema miujiza iendelee Yerusalemu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mabubu lazima watasema, viziwi lazima watasikia, vilema lazima wataponywa ulemavu, na tasa watabeba watoto.
Amen. Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Eneo la pili ambalo ni lazima ni watu. Hebu sema watu.
Watu.
Yesu angewaita wale 12 wangekataa kuja kumfuata Yesu na kumsaidia huduma, Yesu angeshindwa, asingeenda popote mwenyewe, hawezi mwenyewe. Hebu fikiri, niko na Dosoito tena chini kule karibu na Simanjiro, ningeweza kuja kuwapa wale watoto chakula kule darajani? Lakini kwa sababu watu Mungu amenipa kitu kinatendeka, na mimi napaa pamoja nao. Nisaidie kusema amen. Hata wakati nawaombea wale wa Masai wa kule Losunyai karibu na Simanjiro, nawaambia kwenye simu, angalia kinachoendelea kule.
Amen.
Haleluya. Angalia wana wa Jerusalem.
Amen.
Kila mtu anataka angalie, maana kulikuwa na wengine wameapa wakafunga na kuomba kwamba hutafanikiwa. Umeacha Masaini, utafungua tena kanisa kweli? Utafanikiwa tena? Kwa nikakusudia tu kufungua kwenye simu, nikamwangalia. Haleluya! Hata nikiitwa na Mungu leo, hii kitu haifi tena. Mbegu imekwisha andikwa, mbegu imekwisha oteshwa na imeota, itapaa.
Amen. Amen.
Haleluya! Kwa hiyo nawafurahia kwa sababu ni hatua ya tatu au figa la tatu, na figa la mwisho ni pesa.
Amen.
Figa la ngapi? La tatu. Huduma ni maeneo hayo matatu, ni upako, ni pesa, ni watu. Na sisi ndio tunataka tutembee katika hiyo. Mwambie jirani yako lazima uwe na pesa.
Lazima uwe na pesa.
Hata kama hujui biashara, tutakuombea muujiza, pesa ije tu kwenye mfuko wako, ije tu.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Mtu mwingine anaweza akafungua biashara akakwama hapo hapo, ajue atazidishaje. Mimi nimefungua biashara yangu, sijui hata nitaendelezaje. Lakini hiyo hiyo utaona pesa inakuja inapitia dirishani, inapitia mlangoni, inakuja kwa huku nyuma.
Amen.
Shida si ni pesa. Sasa una shida gani? Mwambie jirani yako una shida gani?
Una shida gani?
Hapa ni mwisho wa shida. Haleluya.
Shida. Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana wana wa Mungu. Nimesikia kufurahi sana. Basi kama Mungu amekubariki una fungu la 10, basi uinuke nayo tuombe. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki. Sasa kama kuna mtu mwenye ushuhuda, maana naona muda unaenda kweli, basi asimame tumtukuze Mungu. Na ikiwezekana mpeni hata mmoja ashuhudie yale yaliyotendeka kule, tupate hizo habari. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kunifikisha kwanza hapa nilipo, maana amenitendea mengi na makubwa ambayo kwa kiurahisi siwezi kuyaeleza, lakini Mungu amenitendea mambo makubwa sana katika mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Naenda kufunga mwaka na napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu amenitendea. Mwaka huu nilipoanza nilitamani, niliwaza, nilifikiria nimjengee mama yangu nyumba, na Mungu akanisaidia nikapambana kupitia hapa hapa Jerusalem, maombi ya hapa hapa Jerusalem, maana nilimweleza hata pia baba kwamba ana malengo ya kufanya kitu fulani nyumbani, na pia kupitia maombi na Mungu amefanya nyumba ile watu wamehamia.
Amina. Ndio. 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 Pe Yesu makofi kwa ajili ya maajabu hayo, kwa ajili ya miujiza hiyo. Wangapi na wako tayari kujengea wamama zao nyumba? Haleluya, mpe Yesu makofi. Mwambie jirani yako na wewe changamka, ukope baraka, uchukue baraka, uchukue baraka. Ehe.
Kiukweli ni baraka sana, imekuwa ni baraka sana kwangu. Hapa hapo hata nikimpigia simu mzazi wangu, yani anaweza akanipandisha viwango hata mwenyewe sikutarajia, kwa sababu ni baraka.
Amina, amina.
Maana nasema kuna kipindi kimoja niliwahi kutoa ushuhuda. Unajua tumetoka kijijini huku, tumetoka wengi, tunakuja mjini, lakini inategemea na watu umekutana nao wamekuwa katika msingi upi.
Ndio.
Kwa sababu mimi nilipokuja moja kwa moja nilipokelewa Jerusalem.
Kweli kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jerusalem ndio imenifikisha hapa, Jerusalem ndio imenitunza mpaka kufika hapa.
Amen.
Lakini inakuwa mshangao Kwa watu napotoka naporudi nyumbani, watu wengine wanashangaa mbona huyu akienda akirudi ni tofauti na watu wengine. Unajua jiji hili lina vitu vingi sana jamani. Kwa sababu mtu akishakuja hapa labda ni kijana anakuwa hivi, anakuwa hivi, anakuwa hivi, anabadilika kabisa na tofauti alivyokuwa mwanzo.
Anachanganyikiwa kule.
Lakini wewe umekutana na watu gani? Kwa ndio maana nasema Mungu alinikutanisha na watu sahihi.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu wangu sahihi na mimi ni mtu wako sahihi. Haleluya. Ni baraka sana.
Nafurahi sana jamani, yaani kama fulani nilionayo mimi natamani na wewe ujisikie
Ambukizwa kwa jina la Yesu.
pate hiyo furaha.
Hebu sema napokea hiyo furaha kwa jina la Yesu. Haleluya.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, amenibariki, yani amenisimamia, yani vilivyo. Ndio maana hata mama mchungaji ninapokuwa nikiumba tu kidogo ananiambia wewe sio wa huko.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu ni binadamu tunaenda tunapitia, lakini wewe sio wa huko. Lakini unakaa chini unafikiria unasema kwamba kweli mimi sio wa huko. Huku nakuelekea sitofika.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kunifikisha Jerusalem. Yaani Jerusalem ni nyumbani, tena nyumbani kwa baba yangu.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sana na nimeandaa sadaka yangu ya shukrani kwa sababu ya mwaka huu Mungu amenitendea, amenibariki, ameweza kunitimizia malengo yangu niliyopanga katika mwaka huu.
Ndio, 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 ndio. Amen.
Nashukuru Mungu sana.
Basi, basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nami namshukuru Mungu kuanzia nikanyage hii madhabahu nimepokea muujiza.
Ndio. Umepokea muujiza.
Amina. Yeye nilikuwa muoga kiasi ya kwamba hata nikitembea njiani naogopa, nikikutana na mvulana namuogopa.
Ukikutana na mvulana unamuogopa.
Moyo unaanza kwenda haraka haraka.
Moyo unaenda mbio. Anakutana na mnyama fulani atamrarua.
Sema Mungu wangu akinisemesha hapa nitazimia sana.
Utazimia.
Kwa sababu moyo wangu unaenda mbio mbio, yaani unaenda na hofu na wasiwasi. Kama mimi wananionaje au sifai au naonekanaje? Unaona. Sasa nilikuja nikamlilia mtumishi wa Mungu Zakayo, akaniambia nifunge kwa siku 3, na kweli Mungu amenisaidia.
Amen.
Nimefunga maombi ya siku 3, Mungu amenitetea kweli.
Mungu amekutetea. Sasa hivi uogopi wanaume.
Ingawaje kama yani kutetemeka tu, kwa mfano nikishika maiki kwa mfano hata sijapata ujasiri ule wa, ila Mungu amenipa ujasiri sasa hivi ninavyoongea.
Amen. Hebu mpe Yesu makofi kwa ujasiri wa mtoto wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu sasa siku ya hayo maombi kipindi yameisha, nikaonyesha ndoto ya kwamba nimeshinda, kwa sababu alinionyesha sasa pale milango, yani wachawi wamezindika sehemu fulani, wakawa mtu mwingine akajitokeza pale pale, akajitokeza uso ndo akaanza kuongea, wanafanya hivi na hivi. Naona ndo nikaanza kuomba, nikashtuka kwenye usingizi. Sasa
Ukapata ujasiri sasa.
natetemeka. Natetemeka. Natetemeka kwa hao wachawi. Yani Mungu sasa akawa ananitia nguvu, mimi nina uwezo wa kuwaangamiza wao.
Kabisa.
Naona nikaona tena, nikaonyeshwa wamemfuata mdogo wangu yuko Arusha, anafanyia kazi ya Arusha. Nikaona kabisa amemkamata mdogo wangu, ndo nikashtuka kwenye ndoto. Lakini nikaomba, nikampigia mtumishi wa Mungu akaniombea, ikaisha, sijaona tena. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya hichi cha mgongoni kilikuwa kinachoma sasa zaidi sasa ya miaka sasa hivi 4 hivi 5.
Ni kichomi.
Yaani kama kimkuki hivi. Kikija kinakuchoma kinakuchoma, ukiomba kinapotea. Tena ukikaa muda tena utasikia kimerudi.
Kinarudi kuchoma.
Kinarudi kuchoma. Kwa maana kipindi ninaokoka nilianza kunigwa, nikanigwa, nikawa naomba nafunga naomba nafunga, sikukata tamaa, kikapotea. Kikaja hicho kaanza kunichoma zaidi ya miaka 2, nikawa naongea na wachungaji wananisaidia hivyo maombi mbalimbali. Mungu nimemuona. Nimefika madhabahu ya hapa Jerusalem, bado Mungu ananitetea. Bado hicho kitu kilikuwa hakijatoka, lakini kinatoka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kipekee napenda kuwakilisha vijana wenzangu kwa ajili ya tukio tulilolifanya siku ya Ijumaa tarehe 26.
Ndio.
Tunatoa shukurani za dhati kwa ajili ya kanisa la Mungu kwa kutuombea na kutushika mkono tukaweza kufanya tukio hilo.
Amen.
Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema.
Ndio.
Ametutangulia kila mahali tulipopita.
Amen.
Na tumeuona mkono wa Mungu.
Amina.
Tumeweza kuwafikia watu zaidi ya 50.
Watu zaidi ya 50, mpe Yesu makofi.
Watu zaidi ya 50. Vyakula tulivyobeba ilifika mahali vikaisha, kwa hiyo tukawa tunagawa wakala hata wawili wawili.
Ya wakashirikiana.
Ndio. Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa mwanzo huo kwa ajili ya utumishi wa kijana wa Jerusalem.
Amen.
Kwamba ni mguu wa kwanza tunamaliza mwaka kwa namna hiyo.
Ndio.
Lakini mwaka tunaopokea itakuwa ni mwaka wa kihistoria.
Hebu mwambie jirani yako kwa kishindo.
Kwa kishindo.
Uwe mwaka wa kihistoria kwa kishindo.
Uwe mwaka wa kihistoria kwa kishindo. Na ninaamini ya kwamba ule mwaka tunaoingia vijana wengi sana tutawavuta kwa Yesu.
Amen.
Tutawaendea wengi.
Ndio.
Na wakati tukiwa kwenye hiyo huduma nilikuwa naletewa mambo mengi sana. Kwamba sisi kama kanisa la Jerusalem si kama makanisa mengine.
Ndio.
Tuna utofauti na wale watu wameandaliwa kwa ajili yetu sisi.
Amen.
Kuwatoa mahali walipo na kuwaleta kwenye eneo husika.
Amen.
Ambalo Mungu amekusudia wawepo.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio.
Na hakika Mungu ametukuzwa.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi ya shangwe. Basi tusimame, praise, shika mic kwa zia tarehe 1 kwenye ibada yetu ya kumaliza mwaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kama alivyotangaza mzee wa kanisa, 30 na 31 tujitoe kwa ajili ya kufunga mwaka huu kwa maombi ya kufunga na kuomba kavu. Viongozi sisi tutalala hapa kabisa, kama mimi pamoja na watumishi wenzangu, kufunga kavu. Na hii ina maana sana kwa ajili ya kuandaa mwaka ujao, kwa sababu kama tulivyoonyeshwa mambo mwaka uliopita, ndivyo mwakani Bwana anataka pia aongee na sisi ili tujiandae, tujiweke sawa kama kanisa. Na kama alivyogusia, nafikiri ni Egra amegusia kwamba tumewasha moto wa injili na iende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka mwakani sasa tuende hatua mbili tatu katika injili yetu, angalau mkutano wa injili, kongamano, semina, maombi, mpaka dunia anze kuangalia sura ya Yerusalem. Haleluya. Na kuna wageni wengi ambao wana hamu ya kuja, huwa nawazuia tu, nawaambia bado bado bado, lakini mwakani tunafungua milango. Si ndio jamani? Tunafungua milango wageni waje. Bwana asifiwe sana. Kama hata nyumba yetu itakuwa hivi hivi tu, au kama tutatengeneza zaidi kuweka vizuri, lakini ndivyo Mungu atakavyotusaidia. Ninaamini juu ya Mungu kutusaidia. Na vingi ambavyo Mungu anataka kututendea, anasubiri mioyo ya kuwa tayari. Kwa hiyo maombi hayo ya kufunga kavu, yani hatuli hatunywi siku ngapi? Huwezi kufa. Wenzio siku 7 mpaka unaamka unasema hivi naweza kusimama kweli, lakini unasimama. Lakini Mungu ameweka hii kwa ajili ya mioyo ya kukutana na yeye. Unajua Mungu yeye hali chakula, lakini na wewe unapoacha unapata muda mwingi wa kumsogelea Mungu. Kwa hiyo asikose mtu hata mmoja. Tutulie hapa. Asubuhi yake sasa ndio tarehe 1. Alafu tunafungua wote hapa, tunafanya katafrija, tunalishana, tunakunywana au tunanyweshana. Kiswahili ni kigumu. Kulishana na kunyweshana, si ndio? Haleluya. Kiswahili ni kigumu, mimi ni Masai bwana. Kwa hiyo neno ambalo tunaanza nalo ni uwe makini. Mwambie jirani yako uwe makini. Na umakini ni ibada. Mungu aliweka katika Israeli siku rasmi ya sikukuu ya makini au sikukuu ya umakini. Ni sherehe ya makini au kuwa makini. Ni kitu cha ajabu. Na alitoa makuhani kwanza wafunge siku 7. Lakini mimi nafundisha kwanza, alafu tunasherehekea, alafu nafunga siku 7. Ndio nilivyopanga hivyo. Ile makini au hiyo sherehe ya makini au ibada ya makini ipate kuendelea mara hizi mara mbili. Kwa Tuna mzigo mzito kama Yerusalemu, mzito mno. Mimi kama mtume na kama nabii wa Mungu sijawahi kuongoza kanisa likakaa mwaka mzima chini ya watumia, chini. Kule Masaini ni vitawi vidogo vidogo. Japo walikuwa wanakuja kama umati, alafu wengine wanarudi. Kwa sababu ukiwanyima ngisugi, wanachukia. Ngisugi maana yake ni ugoro. Masai ukimwambia ugoro ni dhambi ile ya kuweka hapa, anasema naenda kwanza naacha hii kanisa. Ukiwanyima mila, lazima nakata kwanza hii kanisa. Lakini kuna wanavutwa na roho wa uzima. Hata Yerusalemu ukiangalia kwenye kitabu chetu, watu ambao wamekuja na kuondoka, watu zaidi ya 500. Wangekuwa humu ndani, wangekuwa mpaka barabarani. Sasa nikaja kugundua kitu kimoja, kwamba katika ulimwengu wa roho kuna mlango unafungua, watu wanaingia. Lakini usipofunga mlango, wale watu wanaondoka. Kwa sababu tuko ulimwengu wa mwili, alafu tuko ulimwengu wa roho. Na hata ninapowafuata na kuwauliza kwa nini hauji kanisani, hata yeye mwenyewe hajui. Sasa unajua amepitia kwenye ule mlango wa ulimwengu wa roho bila kujua, akajikuta tu haji. Si kwamba amekwazwa, si kwamba amechukiwa, si kwamba amefukuzwa, si kwamba hana uwezo, lakini anajikuta tu ametoka katika ulimwengu wa roho. Na nikagundua tuna vita kuliko vita vya kawaida vya wachungaji wa kawaida wa dunia hii. Wengi wanatumia magic. Magic ni nini Kiswahili? Mazingaumbwe. Mazingaumbwe ni ushawishi wa kiroho unaowavuta wanadamu, ambao unafanya vitu vya kiroho au vifaa, unakuwa na vifaa vya kiroho unavyovitumia ili uvute watu kimazingaumbwe. Sasa nilipokoka ile ya kwanza, nilikutana na watu wa mazingaumbwe pale Unga Limited Arusha, na kidogo wachukue huduma yangu au wachukue roho yangu kwa sababu ya hiyo picha pachepu. Kilichonisaidia ni maombi, maana nikiachana nao nachukua kufunga na kuomba mwenyewe kwanza. Baadaye Mungu akanionyesha sasa hiyo mazingaumbwe mahali wanakoenda kuchukua. Kwa hiyo alipotoka kwenda kwa huyo mtu ambaye anawafanyia vile vitu, kumbe nimeongozwa na Roho wa Mungu mpaka pale kwenye milango ya yule bwana. Kwa hiyo aliponiona akanishangilia, na wewe umekuja huku, akifikiri ndio na mimi nimekuja ili tufukiziwe vitu kama hivyo. Nikawaambia nimekuja kwa kuhakiki maono nilionayo kwamba huu wa mazingaumbwe mnayofanya mnapata huko. Ndio Bwana akaniponya. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo ni hapa sasa Yerusalemu na maeneo yanayozunguka eneo hili, watu wanaozunguka mji wanawashika watu kimazingaumbwe. Mgeukie jirani yako mwambie sha mazingaumbwe, mazingaumbwe. Na hii inafanya msisimko wa mwili mpaka mtu anaona. Kwa mfano tumeenda sehemu fulani pale Morogoro, akaja nabii mmoja mkubwa, akaja manabii hapa Tanzania mkubwa, hata jina lake nikikwambia utashangaa. Mimi nikafikiri ni ibada tu nzuri, nikaingia. Ilikuwa Jumanne nafikiri, nimetoka huku Jumatatu, Jumanne ndio ikanikuta niko Morogoro. Akaja mama mwenye goita. Goita ni uvimbe fulani hapa shingoni. Ndio akasimama tu akasema kuna mtu ambaye ana goita, haja hapa, haja hapa, haja hapa. Akasimama mama yule akaja madhabahuni. Kwa akasema funikeni macho. Yule goita aka mbele yangu na macho haya. Nabii mkubwa wa Tanzania. Goita alivyopuliza tu ile goita ikayeyuka. Yaani nilijiona mimi pale kabisa. Sasa hivi kweli mtu ana upako wa kupuliza tu kitu kinaondoka. Nafanya nini? Nikatoka, yani nikachakula, mama alikuwa amenifungia furushi. Unajua mke wangu ananipenda. Kila nikitoka anafunga mafurushi, mara juisi, mara nini, matunda. Kuku amerosti akafunga akajaza kwenye kiroba. Nenda nayo baba. Yaani nimetoka kwenye ile kanisa nikatoa kwenye begi ili sioze, nikaangusha hapo chini mlimani. Kaenda kukaa kwenye maja, ukienda Morogoro ukiangalia jabali fulani jeupe kwenye milima yako, nikaenda juu. Namuuliza Mungu, mbona mimi nawaombea watu mpaka jasho linatoka, mpaka narudi, Mungu hajapona, kwa nini apagawe mara mbili kanisani? Kwa nini naweka mkono leo, naweka kesho? Kwa nini? Mwenzangu anasimama tu. Hata wewe si unashangaa? Nikashangaa. Nikamwambia Mungu, kazi ipotelee mbali, familia ipotelee mbali, kanisa lipotelee mbali, usiponiambia niambie. Kitu nilichoanza kuona ni vichwa vinne vya nyoka vinatokea kwenye kichwa cha yule nabii. Vichwa vingapi? Vinne kwenye yale maono. Ndio wakaja sura yake na sehemu wanakoenda kuchukua hiyo magic na majina ya watu wanaoendeleza hiyo magic duniani. Nikafunulia watu wa Nigeria, watu wa Sweden, watu wa Marekani, watu wa Kenya, mwingine yuko Uganda. Yaani ufunuo, nikashangaa. Nikashangaa. Na Bwana akaniambia hata kama mko wawili tu, lakini hiyo hapana. Hiyo hapana, hata kama mko wangapi, na wafurahia kuliko kitu chochote. Wacha mtu avute kwa, lakini hukumu ikija ndipo utajua Mungu alikuwa nani duniani. Siku ya tatu ndio nikashuka kule. Kamwambia Bwana, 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 asante. Lakini kamwe sintakanyaga tena kwenye madhabahu za namna hii. Toka nizaliwe na kuitwa na Mungu, sitaki kumsingizia mtu kitu sina uhakika nacho. Nisaidie kusema amen. Sasa ndio nikapewa huo mzigo wa kuomba kwa ajili ya hivi kweli, hivi kweli. Kweli niende kweli kwa mganga wa kienyeji mwanangu. Kweli nikatafute nipakwe ili nikija tu mguu wako umevunjika, nikikwambia tu mguu unaunganika. Si uende mbinguni kiguru hauna mguu, lakini mbinguni uingie, kuliko kufanya mazingaumbwe ya mguu wako alafu mkaenda kuchomwa mwili mzima jehanamu. Nisaidie kusema amen. Hii dunia ina wenyewe na wenyewe ndio hao. Hapo ndio tamaa yangu ya hela ikatoka, tamaa ya mali ikatoka, tamaa ya upako ikatoka, tamaa ya kila kitu ikatoka. Nikamwambia Mungu, nataka upako wa kweli, ule ulio juu ya Kristo Yesu. Nisaidie kusema amen. Kama mfu akifufuka, afufuke kwa Roho Mtakatifu. Nisaidie kusema amen. Kama mtu akibarikiwa, abarikiwe kwa Roho Mtakatifu. Halafu baada ya hapo ndio nikafunuliwa ana wanawake wanne na ameshawaacha, sasa hivi ana mmoja tu. Na mmoja nikaona kwenye TV wakati anaongea, TV za Tanzania, anashuhudia alivyotelekezwa na watoto. Maana alinunuliwa nyumba, akabeba mtoto, akazaa mtoto, mtoto wa pili akanyang'anywa nyumba, akawekwa mwanamke mwingine. Sasa kama kweli nasimama kama mchungaji, nabii wa Mungu, napuliza watu wanajaa mpaka kule barabarani, hakuwa na mali, hakuwa na magari, hakuwa na nini, hakuwa na nini. Lakini mazingaumbwe itakusaidia nini? Itanisaidia nini? Mwambie jirani yako uwe makini. Mwambie tena uwe makini. Tuko kwenye dunia iliyojaa vituko, vitu vya ajabu kabisa. Yaani kitu tu ambacho nimezuiliwa kusema ni jina la mtu. Na nikapewa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza kabisa ya kutotaja jina la mtu, hakutumiki wewe. Anataja jina kubwa, ni mtumishi wa mtu mwingine. Nisaidie kusema amen. Sasa wewe unatoka wapi kumhukumu mtumishi wa mtu mwingine? Lakini nikimkuta anatumika kwa jina la Isaac na mshtaki. Kwa sababu akisema jina alilolisema kama ni la Yesu, Yesu si yupo, si atajitetea. Kama ni Mungu anayechukia, anashuka, anaondoa vitu kama hivyo, na yuko wazi duniani. Mwambie jirani yako uwe makini, usipeleke roho yako tu popote, utapotea. Vitu vya dunia hii wanangu vimefunikwa. Anayefunuliwa ni mtu Mnyenyekevu anayetaka afunuliwe mbele za Mungu. Hata wewe kusudia, si tuko hapa wote? Si maneno haya nawaambia madhabahuni? Njooni kwenye siku zile mbili, usile usinywe. Mwambie tu Mungu nifunulie, nifunulie. Yaani yuko karibu kuliko kitu kingine chochote. Unaona tu vitu anga linafunguka. Unaona ukweli wa injili duniani na hautapotea kamwe. Yesu yuko karibu na wale wanyenyekevu wa moyo kuwavuta. Unapokuwa makini tu kujilinda, hata kama umetenda dhambi, tubu hiyo dhambi. Mwambie Mungu nimetenda kweli, naacha. Yaani hapo hapo unaposema naacha, unatakaswa mwili mzima pale pale, mbingu inashuka, Mungu anaongea na wewe pale pale. Nisaidie kusema amen. Uwe makini, mwambie jirani yako uwe makini. Na hii itakusababishia faida hapa duniani na uzima wa milele katika ulimwengu ujao. Nisaidie kusema amen. Mambo ya Walawi fungua 16:30 na 31. Tuanzie na hilo andiko. Dakika chache nitamaliza kwa sababu ni mahubiri yanayoendelea au masomo yanayoendelea. Tutaendelea 30 na 31 na tarehe 1 tunamaliza. Sherehe hii ya makini. Angalia msingi ulivyoanza kuwekwa katika Torati juu ya sherehe ya makini. Soma 30 na 31.
Kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 16 mstari wa 30 hadi 31. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu,
Kwa maana siku ambayo imetengwa upatanisho utafanywa. Manake wanadamu watapatanishwa na Mungu, wataomba toba, wataomba rehema, watajinyenyekeza, watakaribia kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Na sisi tumeshapanga hiyo siku 30 na 31, tunanyenyekea, tunapatanishwa na Mungu kwa ajili ya miaka yetu, siku zetu, maisha yetu. Ehe.
ili kuwatakasa,
Kuwapatanisha watu ili kuwatakasa. Ehe.
nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote
Na ninyi au sisi sote tutatakaswa na dhambi zetu zote. Ehe.
mbele za Bwana.
Mbele za Mungu wetu. Ehe.
Ni sabato ya raha ya makini kwenu,
Ni sikukuu ya raha na sikukuu ya makini kwa ajili yetu.
nanyi mtajitaabisha roho zenu.
Na ninyi mtasikia uchungu au kujitaabisha ni kusononeka ndani ya nafsi zenu au ndani ya roho zenu.
Ni amri ya milele.
Na hiyo imewekwa kama amri ya milele kwa vizazi vyote. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kama Musa alifanya, Isaac lazima afanye.
Amen.
Kama Joshua alifanya, Isaac lazima afanye.
Amen.
Kama mitume walifanya, lazima wachungaji wa sasa wafanye.
Amen.
Lazima mitume wa sasa wafanye. Lazima manabii wa sasa wafanye. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo huu msingi wa siku ya kutakasa watu mwisho wa mwaka ni siku ya milele, siku ya makini kwa ajili ya taifa, siku ya makini kwa ajili ya nafsi za watu, kwa ajili ya roho za watu. Kama Ayubu alifanya kwenye uzao wake, lazima Laiza naye afanye na uzao wake. Nisaidie kusema amen. Geukie jirani yako mwambie ni siku makini kwa ajili ya maisha yako. Mwambie tena siku makini kwa ajili ya familia yako. Na imeitwa ni siku makini au ni siku ya umakini. Nisaidie kusema amen. Hebu fungua tena Mambo ya Walawi 23:36. Soma Mambo ya Walawi 23:36. Uwe makini, uwe makini na ufanye siku ya makini katika maisha yako. Huo ndio msingi wa kuanza mwaka mwingine. Unajua, unapoanza mwaka mwingine na mikono mitakatifu na miguu mitakatifu, mawazo matakatifu, nguvu takatifu, pesa takatifu, huo msingi utajengwa juu ya utakatifu mpaka umalize mwaka ukiwa mtakatifu. Nisaidie kusema amen. Ndio maana Mungu akaweka siku hii ya umakini katika ulimwengu mzima. Utasikia watu wote wenye ufunuo wa kimungu lazima watangaze maombi mwisho na mwanzo. Na sisi siku hiyo tarehe 1 tutajadili sasa mwaka 2026 tutafanya nini. Mungu ametufunulia kwenye maombi tufanye nini, tuongeze nini, tupunguze nini katika ratiba zetu, katika mipango yetu, katika njia zetu na maono. Ndio nitawaambia maono ya mwaka, alafu tunaijengea. Ninyi ndio mtajengea. Mimi nikiweka kifurushi hapa, ninyi ndio mtaijengea nyama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipoleta huduma aliweka juu ya mitume, aliwawekea mabega yao. Ndio maana mkipanga kitu chochote na mzee wenu wa kanisa, Niko kimya kwa sababu tayari nimeshawawekea mabega yenu. Nisaidie kusema amen. Ehe. Ndio. 23:36.
Mlango wa 23 mstari wa 36.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto
Siku hiyo tutamsogezea Bwana sadaka zetu kwa moto.
siku 7.
Siku 7.
Siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu,
Sasa siku hiyo ya 8 itakuwa kuna kusanyiko takatifu.
nanyi mtamsogezea Bwana sadaka kwa moto.
Na wote mtaleta kwenye madhabahu ya Mungu yenye moto wa Roho Mtakatifu.
Na mkutano wa makini huu msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Na huo siku hiyo ya umakini usifanye kazi yoyote ya utumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Manake funga milango yako, funga biashara, funga kazi, funga chochote. Njoo kwa ajili ya roho yako. Hii makini au siku makini ambayo Mungu ametenga ni kwa ajili ya roho yako. Usifanye kitu chochote siku hiyo. Na sisi tumesema ni siku ya tarehe 1 asubuhi hapa tunakuwa na ibada hiyo ya makini. Bwana asifiwe sana. Acha kila kitu. Siku hiyo tunakuwa hapa ni ibada ya makini kwa ajili ya roho yako. Siku hiyo ni toba tu, hakuna kuhubiriana dhambi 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 dhambi, hakuna. Bwana asifiwe sana. Eti mama, si tumehubiri injili mwaka mzima jamani. Tubuni, sijui nini, tumeonyeshwa hiki, tumeona kile, tumeona. Siku hiyo ni kusarenda tu mbele za Mungu, ni kuongoza tu watu sala ya toba. Tukimaliza tunakula chakula ya mwili kabisa. Hata kama ni mandazi tu na chai. Tunashiriki, tunamegeana mandazi. Haleluya. Ni siku ya makini. Akaambiwa kwa ajili ya vizazi vyako vyote, kwa ajili ya uzao wako wote, kwa ajili ya watu wako wote, vizazi na vizazi. Ni jiwe la msingi ya utakatifu kwa dunia nzima. Na roho yako usichezee kuliko kitu kingine chochote. Roho yako ni ya thamani. Yesu anasema, na wakaanza mitume na manabii wa zamani wakaandika, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Utalinda pesa hata ukiingia kwenye kiaisi, kila wakati mkono wako unakimbia kwenye mahali kuna pesa. Lakini sasa moyo wako, mkono wako uwe unakimbia mahali kuna roho yako. Linda kuliko kitu chochote ulindacho. Mimi najua ukirushiwa jiwe ni rahisi sana kulinda jicho. Yaani unatoa mkono upigwe, lakini jicho lisipigwe. Si kwa sababu ni ya thamani kuliko mkono, ni kwa sababu hapo ndio kuna kuona. Nisaidie kusema amen. Sasa roho yako ndio kitu cha kulinda kuliko kitu chochote. Kwa hiyo si siku makini ni ya muhimu mno. Na Mungu amemfanya mwanadamu kusikia ili kwamba atende. Na we Mungu amekufanya kusikia habari hizi za Injili ili kwamba utende. Tumalizie andiko la mwisho balo linatoka kwenye kitabu cha Hesabu 29:35. 29 Hesabu 35. Tumalizie na hilo andiko. Sikukuu makini,
Kitabu cha Hesabu mlango wa 29
ibada makini, siku makini, uwe makini, ujumbe makini, watu makini, maombi makini, toba makini, biashara makini, njia makini, kazi makini.
mstari wa 35.
Kila unachofanya uwe makini. Tembea kwenye hii dunia ukiwa makini. Omba ukiwa makini. Tumikie Mungu ukiwa makini. Siku makini, na makini yake ni kwa ajili ya roho yako.
Kitabu cha Hesabu mlango wa 29 mstari wa 35.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tena siku ya 8 mtakuwa na kusanyiko la makini sana,
Ikishaisha siku zako, muwe na kusanyiko la siku rasmi ya umakini
hamtafanya kazi yoyote ya utumishi.
ambayo hamtahangaika na kitu chochote. Hatuendi sokoni, hatuendi Cake City, hatuendi kazini. Siku hiyo tunakuja kwa ajili ya kufanya mkusanyiko, ibada ya umakini. Na hubiri haya ili nikupe umuhimu, ujue ya kwamba hii ni muhimu kuliko kila kitu, kwa sababu hii inalenga roho yako. Wapendwa, watu wamekufa duniani kwa sababu ya kukosa umakini. Wamefilisika kwa sababu sio makini. Wameugua magonjwa ya dunia kwa sababu sio makini. Anapoambiwa kitu anapuuza tu, akitoka tu anasahau. Hajaandika sehemu, Hajakariri sehemu, hajarekodi sehemu, hafuatilii, haulizi maswali, anapuuza tu, sio makini. Akakanyaga mwiba wenye sumu, akagongwa na jiwe lenye sumu, akaangukia kwenye shimo akavunjika, akala sumu akafa, akavuta hewa chafu akaugua, kwa sababu sio makini. Lakini unapokuwa makini, unaishi vizuri, unabarikiwa, hatimaye unaenda mbinguni. Funika macho yako na usimame mbele za Mungu.